Karibu tena, tunaendelea na mjadala wetu wa Jamvi la Sema hii leo ambapo tunazungumza na wake wa viongozi wa kuchaguliwa na kuteuliwa, na naona ujumbe wa Michael Jamagoya katika mtandao wa Twitter anasema, asante sana Citizen TV kwa kuleta wanawake wa wake wa waheshimiwa, angalau saa hii nimejua kumbe wanafanya kazi chini ya maji. Na hapo awali tulikuwa tunasikiza kutoka kwa wake wa magavana Bi Caroline na Edna kuhusiana na ile miradi ambayo wanayofanya, jinsi wanavyoichagua katika kikundi chao cha wake wa magavana. Na sasa nataka kugeukia wake wa wabunge. Najua kwamba mko na hiki kikundi chenu cha National Assembly Lady Spouses Association of Kenya, na nimekuwa nikipitia wavuti yenu na nimeona kwamba kuna miradi mbalimbali mnayofanya katika maeneo ya Turkana, kuna maeneo ya Alego Usonga na maeneo mengine katika taifa. Hii miradi huwa mnaichagua vipi? Labda nikianza na wewe Salome.
Sasa vile umesema pale NALSA katika kikundi cha NALSA kuna membership. So kuna wale wameregister, wamelipa membership, wana participate katika activities za NALSA. Sasa tukipata donor kwa mfano ama partner mwenye anataka kufanya kazi na sisi, then sasa tuna consider hao wenye wako active katika NALSA. Kuna wengine waliregister lakini hawako active tena, but kuna wale wanafuatilia mambo ya NALSA. Tukiwa na meetings wanakuja, wanalipa hizo registration. Tuko na kiti kidogo ya registration ile tu kuonyesha mi niko Committed, niko interested kwa hizo activities.
Committed.
So hivyo ndio hiyo ndio criteria tunatumia. Alafu sio kila mtu ako tayari kufanya miradi. Kwa mfano sasa zingine unaweza enda kwa mtu mwambie kuna hii uko tayari kufanya, anakwambia hapana, saa hizi sitaweza, kwa sababu wengi wetu tumeajiriwa. Alafu kuna wengine wako na mabiashara zao, so unapata ile timing labda haingiani. So pia kuna ile willingness kwa mtu kuchukua miradi. Sasa kama upande wangu nilikuwa available, haswa nimefanya miradi miwili pale Siaya, Alego Usonga. Ya kwanza kabisa ilikuwa kutengeneza kurenovate clinic inaitwa Murmalanga. Siku moja nilitembelea clinic, sio kwamba nilikuwa mgonjwa, but unajua ukienda vijijini unatembea kidogo, ukiona ni shida gani ama ni kitu gani naweza kufanya nikiwa pale. Nikapata hiyo clinic ilikuwa haikuwa kwa hali nzuri sana. Ukiangalia jengo ilikuwa imeharibika, sakafu ilikuwa imetokana, ile choo karibu ianguke na vitu kama hizo. Sasa hizo ndio shida tuko nazo. Tuko na clinics lakini they're not well kept. Yeah, sa hiyo kitu iliniuma sana nikijiuliza na watu wanajitibu aje huko kama choo yenyewe karibu ianguke. Sasa kutumia network ile niko nayo through marafiki, tulichanga pesa haraka haraka, and people are always willing, marafiki hata wenyeji tu ukiwaongelesha wanatoa kidogo kidogo. Tukaweza kuirenovate ikawa sasa clinic ile ya high class. Alafu baadaye tena tuka reach out to Safaricom Foundation, wakatuletea vile vifaa vya hospitali walituletea kama microscope, ile mashine ya scan. Sasa unaona wamama wenye wako na mimba wanaweza enda clinic bila shida yeyote.
Na wakati ambapo ukisema unawahusisha wananchi kuchanga pesa kidogo kidogo, hakuna wale wanalalamika wanasema, lakini mheshimiwa yuko wapi bwana, mbona hafanyi huu mradi?
Yes. Sio vile direct, huwezi enda vijijini kuchukua pesa. Nikisema wenyeji, kuna wale wamesoma wanafanya kazi Nairobi ama other places na ni marafiki, you reach out to them. That's what I meant. Ukienda kijijini tena inaweza leta shida kidogo. Kusema ukweli, hatuna kiti, hatuna budget. Sasa hivi miradi most of the time Unapata niyo network yako unatumia, Either una fundraise ama unaomba kidogo kidogo ama unatumia partners wenye wako willing ili ufanye miradi.
Naam. Naam, Mukami, kwa upande wako umejitosa katika kutetea haki za watoto ambao wanazaliwa kabla ya siku zao. Je, ni jambo ambalo lilichochewa na kitu ambacho umepitia mwenyewe ama ni kitu ambacho umeona kwa wanawake wengine?
Asante. Hapo awali nilikuwa nafanya kazi kwa organization ambayo ilikuwa inajihusisha na mambo ya health. So tulikuwa tunaenda kwa hospitali tunawapea equipment, na sasa hapo nilikuwa mtazamaji tuseme. Nilikuwa naona oh, ni pole sana, alafu sikuwa naelewa ile huzuni ama ile uchungu ya kupitia yale ambao walikuwa wanapitia. Alafu wakati huo sikuwa najihusisha kwa siasa sana za mzee kwa sababu alikuwa already na kiti yake na mimi nilikuwa nafanya kazi. Alafu sasa pale 2017 wakati nilipojifungua nikawa nimejifungua mapema. Nilikuwa nimebeba, I don't know what you call triplets, but nikawa nimejifungua mapema at 28 weeks badala ya 40 weeks, hapo around miezi 6 hivi. Na watoto walikuwa wadogo, wawili hawakuweza kutoka hospitali, walifariki. Nikatoka na mmoja na nilikaa hospitali miezi 3. So ilikuwa wakati mgumu kwa sababu niliacha watoto kwa hospitali, naenda kila siku kuwaona, lakini bahati yangu ni ati nilikuwa kwa private hospital. So nilikuwa napata ile usaidizi, nurses wana kuangalia mtoto. Lakini wakati nilipotoka sasa na nikaanza kusikiza hadithi za wengine ambao wako mahali kama Kenyatta, Mbagathi na Pumwani, walikuwa na muda mgumu sana, kwa sababu pale tunajua Kenyatta Hospital hawana incubators za kutosha, nurses pia hawatoshi, kwa hivyo inabidi nurses na wamama wasaidiane. Na ni wakati mgumu kwa sababu wale watoto wa mapema kama mimi unapitia una fanya CS. So unajua ile kidonda, alafu nursery ama NICU ya Kenyatta iko first floor. So una imagine kuanza kutembea kila wakati after every 3 hours kwenda kupatia mtoto, kuangalia mtoto, inakuwa pia mwili wako hauna nguvu. Alafu tena ile trauma kufikiria mtoto wangu ataweza ama hataweza. Kwa mimi kwa mfano nilikuwa katika situation ambayo mtoto wangu akakufa leo, nikabaki na wawili. Sasa kwa akili najiuliza hawa wataweza hawataweza. Mwingine akafariki after 3 months. So unaona pia nilikuwa na ile hope nitaenda naye nyumbani. So inafanya ukuwe na a lot of trauma. Unaona, alafu ile kuona mtoto wa huyu amekufa leo, wa huyu hajakufa hivyo. So tulikuwa pia wamama ambao tuko na huzuni, tunaongelesheana. Sa wakati nilipotoka nikajiunga na kikundi ambacho kilikuwa kinaitwa Primi Love cha wamama ambao wamezaa mapema. Alafu pale ndio nikasikia hadithi za watu. Alafu katika hiyo during that period nikapata depression. So kwa around miaka 2 hivi nilikuwa sijijui, sijifahamu, napitia tu, napitia tu, na siko peke yangu, watu ni wengi ambao wako kwa hii situation. So hapo ndo nikaona okay, watu wanahitaji msaada. Hata kama si ile, kuna vitu mingi sana zinaweza fanywa. Unaona? Like hata Kenyatta unapata watoto wana share incubators. So unapata such an unfortunate situation, mtoto amefariki, mwingine anacheza na yeye kwa sababu wako kwa incubator pamoja. So cha kwanza ni kuarifu watu, ku spread awareness that hii kitu happen, alafu it doesn't happen for only the poor people, kwa sababu si wenyewe tunasikiza story, oh, mtoto wake alizaliwa nini nini, lakini wakati iliponitendekea mimi ndio niliweza kujua, oh, hii kitu inaweza tendekea anybody.
Na hili ni jambo ambalo nadhani mmelijadili pia chini ya NALSA Kenya. Je, mmechukua hatua gani ama mko na maono gani kuhusiana na jinsi ambavyo mnaweza kuimarisha maisha ya wanawake wengine wanaopitia mambo ambayo nyinyi wenyewe mnapitia?
Unajua kila kitu huchukua steps, muda.
Muda.
So kwa sasa tuko na miradi ambayo ina support wanawake, empowerment and all that, lakini kwa sasa hatujafika hapo kwa prematurity because pia mimi ndio natengeneza foundation yangu ambayo inaitwa Kena. So in future tutaona nafasi ambayo NALSA itashirikiana na mimi na organizations zingine ambazo zinafanya nini hii nini miradi.
Miradi kama hii. Hapo ndio Kiswahili kimeishia.
Kiswahili imeisha.
Haya, bila shaka hapo umetueleza mambo mengi ambayo nadhani sote kama wanawake tumepitia wakati ambapo unakwenda kujifungua, kuna mambo kadha wa kadha ambayo hujitokeza. Kwako wewe Caroline, nadhani pia stori yako inalingana pia na kile ambacho Mukami amepitia.
In fact, nikimsikiza Mukami kama mwanamke ningependa tu kumkumbatia kwa vile naelewa sana hiyo hali. Mimi pia mimba yangu ya kwanza nilikuwa nimebeba watoto wawili, na sasa sisi wetu mmoja alipotea akiwa ndani ya tumbo na ikabidi bado tubebe huyu mwingine. Sasa alipotea miezi 5, alafu sasa miezi 7 huyu sasa akaamua anatoka at 32 weeks, akawa na kilo 1.25. Na vile unasema, unajua unakaa na unajiuliza mambo mengi sana. Ni mtoto wako wa kwanza, wewe uliambiwa mtoto huwa mtoto mkubwa, umelea watoto watu, nakuja hapo unaona sitaki kutumia ile jina ambayo mimi hutumia, lakini mtoto size yake ni hata kumshika unaogopa. Na unakaa kwa ile hospitali wakati unalea huu mtoto. Na mimi nakumbuka kitu moja nilikuja kuelewa, wanadamu tuko na wivu. Nilikuwa nasikia vibaya sana nikiona wamama wanakuja tu wanazaa watoto 3 kilos, 3.5. Ninauliza Mwenyezi Mungu, kwani mimi nilikosa nini ndio unanitia kwa haya majaribu? But at the same time pia Mashirima, kukaa ile nursery ilinifunza kitu kubwa sana. Kuna watoto wanazaliwa na 3.5 and they have heart problems. Unaona mtoto anapelekwa theater. Unaona mtoto anazaliwa na 3 kilos akona breathing problems. So unaanza kuambia Mwenyezi Mungu shukran, huyu wangu ni 1.2 kilos, 1.2 na yes aka anashuka chini lakini hana complication, ni ile kumjenga mwili. Na second, unaanza kujiuliza ni nini hufanya sisi wote tupatikane na hii shida. Na kusema ukweli kitu. Na wakati ninafanya sherehe za World Prematurity Day Bungoma County, na waliweza kunialika kwa vile niliwaambia watoto wangu wote, mimi hupenda kujaribu sana nipiganie yule mama wa Bungoma, yule anapitia yale nilipitia na hana ile uwezo ambayo niliweza kuwa nayo. Kama mwenzangu hapa, niliweza kuwa in a good hospital, nilikuwa na services za mtu anaitwa neonatologist ambao wamesomea kulinda hawa watoto. Ndio mtoto wangu aliishi 35 days hospitali, na just kama story ya Mukami, unajua we unaambiwa urudi nyumbani na mtoto wako anabaki hospitali, na nilikuwa naenda nyumbani nikija kila siku. Hata hiyo story ya kupona ya kwamba watu wanasema ukikuwa na cesarean section inatakana ungoje upone, huna hiyo nafasi kama mama ambaye amezaa mtoto mapema, kwa vile una jukumu ya kwenda kulinda huyo mtoto.
Naam.
Wakati nilizaa watoto wangu wa kufuatia, Mwenyezi Mungu alitubariki nao pia. I think mwili wangu hauna memo nzuri, nafikiria watoto huzaliwa mapema. Sasa tena 34 weeks ndio hao tulijaribu kuwashikilia, walitaka kutoka 32 tukawashikilia, wakani admit, lakini tukavuta wiki 2 watoto wakakataa, tukatoka. Sasa hapo nilikuwa na nguvu kidogo because nilikuwa nimejua. Hata naweza himiza Mukami na mama yote ambaye alipitia, wale Mungu atakubariki tena, hautashtuka sana.
Naam, bila shaka. Na hilo ni jambo nadhani Edna utalizungumzia zaidi, manake ulitaja awali kwamba nyinyi kama wake wa magavana mnafanya kazi kwa karibu na afisi ya mke wa rais, na kuna wakati ambapo alikuwa na ile kampeni ya Beyond Zero, kulikuwa na yale magari ambayo yalikuwa na vifaa. Labda mtatueleza zaidi kuhusiana na kama miradi kama hiyo imesaidia, lakini kwa sasa naomba tu tupumzike kidogo, nitarejea hivi punde na maelezo hayo.